Tunataka tukie leo kama tuseme hospitali ya Mbagathi Hospital ama tuseme Kenyatta Hospital, ushaona eh?
Mhm. Mhm. Mm.
Naam.
Katika hizi government hospital ambazo tuko nazo, sio?
Naam.
Naam.
Kuna madaktari wangapi ndani ya hizi hospitali ambao wanafaa kuhudumia wananchi wa Kenya,
Mhm. Naam, wengi?
na ni idadi gani daktari mmoja anafaa kuhudumikia wagonjwa wangapi kwa siku?
Naam.
Mhm.
Ushanifahamu?
Ndio.
Naam.
Sasa hizi namba tukizijua vizuri, utafahamu kuwa wale madaktari ambao wanaangalia na watu wale ambao wana attend hizo hospitals,
Naam.
Mm.
utakuta labda sasa kuna barnamij fulani ambayo inafaa kuendeshwa katika ile hospitali, lakini kwa sababu hakuna monitor yoyote katika hizi vitu, katika hizi hospitali,
Mm.
watu wanaingia katika hospitali, ndugu yangu, ule daktari anaweza kuona zaidi ya nini wagonjwa karibu nini tuseme ni 25 kwenda 30,
Mhm.
Naam.
na bado kuna wengine wako kwa line, na patient mmoja anaweza chukua dakika ngapi ndani ya nini clinic ama ndani ya hiyo ward ama ndani ya hiyo pale ya kumwona huyu mgonjwa.
Mhm. Mhm.
Ushaona? Sasa kitambo huyu daktari hamalizani na hawa watu karibu watu 20, watu 25, huyu daktari atakuwa kwa hali gani?
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Ha?
Atakuwa
Hii hospitali inaingia na hao watu katika hivi vyoo vinaangaliwa, yani ni what estimate kwa kila watu 10 ama 15 wakishaingia chooni kunafaa kuwa na system gani? Unaona, yani wale wafanyikazi wana exchange namna gani ile usafi.
Naam. Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Utakuta leo sisi mahospitali yetu yamewachiliwa hovyo, bora tu watu wapange budget, waseme kwa ni bajeti hii tu. Sasa ile budget imetolewa, haijulikani hii budget inakuja ni kwa daktari, ni kwa madawa, ni kwa manasi, ni kwa
Mhm.
Ndio.
watu gani? Ushafahamu?
Mhm.
Ni kwa wagonjwa nafaa kunini namna gani?
Okay.
Zamani ukiangalia tukirudi nyuma 80s na 70s,
Mhm.
wajua tulikuwa tukidungwa kwa shindano moja karibu watu 30,
Watu kabisa.
shindano moja tu, alafu ikachukuliwa ikatumbukizwa ndani ya maji ikachemshwa,
Ikachemshwa ndio.
Mm.
si ndio?
Mhm.
Kabisa.
Sasa leo zimetokea system ambazo shindano moja kwa kila mgonjwa, sio?
Kwa kila matumizi.
Kwa hii yote initiative hii imetokamana na watu gani ndio wamesukuma initiative hii?
Mhm. Kweli.
Ni hawa madaktari, si ndio? Ile sekta ya madaktari ndio
Madaktari ndio.
Mhm.
wamesema hii ndio sisi tunataka, tunatakiwa tuelekee katika mwenendo huu, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini sasa hawa madaktari wanapozungumza, je, sisi tunawachukulia wao vipi? Ni maadui kwetu sisi kama wafanyikazi wa serikali?
Mhm.
Sasa kama wafanyikazi wa serikali ni kuhudumu kwa wananchi.
Ushaona?
Ndio.
Sasa kumbe hawa madaktari wakilalamika wako na haki zao zile ambazo za msingi zinawapelekea wao kulalamika kwa jambo fulani,
Kabisa. Ndio.
Mhm.
ambapo serikali na wao wanafaa kujua tumedeploy madaktari wangapi katika health facility hii, ushaona, na tumewapatia nini, yani vitu vya kuwafanyia kazi kiasi gani vya kuwapeleka na nani wananchi wao.
Ndio.
Hizi vitu haviko katika system nzuri.
Mhm.
Kwa hivyo all blames na kila kitu, ndugu zangu, it goes back to the president, because when he held a meeting na governors katika state ya msingi ya nini yao hii ni kupush hii mambo ya bima ya health, si ndio?
Mhm. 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 Mhm.
Lakini je, wameangalia the safety ya hawa madaktari?
Swali zuri kabisa.
Wameangalia programs za hakika hawa wagonjwa wanapokuja katika kutaka matibabu katika hospitali zetu ziko na usafi aina gani?
Naam. Mhm.
These are the questions before you unapatia watu bima, kwanza watengezee mandhari ambayo ni mazuri. Kwa hayo machache tu mimi ningetaka sisi sote tujiulize, na kila mmoja wetu pia.
Mhm.
Mimi mmeona kama vile ndugu yangu mhubiri amezungumza, Ndugu zangu, na vile ndugu yangu pia Fahamu Kazungu umesema
Mm. Naam.
Mm.
katika hospitali ya Makadara na kila kitu, matatizo.
Mm. Mm.
Enda Mbagathi Hospital, ukiwa umemwadmit mtu wako ndani, kwanza lazima utoke nje kwenda kununua blanketi na beseni na shuka.
Mm. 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 Mm.
Is this fair kwa mwananchi?
Mm. Hapana.
Ha?
Hai.
Haiko sawa.
Hii budget ya kitanda ya hospitali, godoro ya hospitali,
Mm.
Mm.
shuka ya hospitali, mto ya hospitali, nini, blanketi ya hospitali iko katika budget, ndio?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwa nini raia wa Kenya nini atoe pesa yake kwenda kugharamia hii?
Inakuwa tatizo mahali.
Changamoto, changamoto.
Kwa hivyo changamoto pia ni kwetu sisi kama pia wananchi, tuna facilitate hizi vitu pia katika njia ya corruption,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
tunakubali. Lakini if we strike on these things, no, mi nimekuja hapa, I'm paying nini hospitali na nataka matibabu na mtu wangu anataka kitanda. Kwa hivyo facilities ziko hapa na kila kitu anafaa kupewa, sio?
Ndio.
Lakini sisi tumekaa tu mabwege, tutaambiwa kwenda nunua blanketi, toka hapa.
Mm.
Wewe hata utaangalia mara mbili tatu, au ukibishana naye ataleta shida na mgonjwa wetu.
Naam. Mm.
Mm.
Tushaingizwa hofu, tushauziwa, ndio ile wanasema ushauziwa uoga.
Shukran sana. Naam. Mm.
Dakika ya mwisho unakuta mgonjwa wako amelala chini kwenye sakafu, unaanza kulalamika.
Mm. Mm. Naam.
Mm.
Lakini lalama ni sisi lazima tuanze katika wale ma MCA ambao ndo wanafanya hii doria, si ndio?
Ndio.
Wao lazima wakuwe kuangalia ni sehemu hii inaendaje.
Mm.
Ni yule anaitwa nani, senator lazima apige kelele, kwa nini budget ilitoka na haijafanya kazi nzuri, si ndio?
Mm. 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 Ndio.
Naam.
Gavana, wewe ulipewa pesa na kila kitu, mbona facilities zile zilikuwa zinatakana kwa hospitali hazijakuja?
Mm.
Nani ameelewa all this right?
Mhm.
Mm.
Okay.
Wallahi tunatakiwa tufahamishwe rights zetu before tuanze kulalamika sana kwenda huku na huku. Lazima from the ground, wallahi tuanze.
Mm.
Budget zimetolewa, umepiga kura, unataka upatiwe huduma nzuri, then you have to support katika ile huduma nzuri, huduma gani ambayo unaitaka.
Mm.
Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mm. Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran sana ndugu yangu Bin Juma.
Naam.
Danga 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 Danga, tunamjaribu kumtafuta Danga, anasema yuko na ushahidi fulani baada ya mke wake kufanyiwa operation. Kuna kitu anazungumzia sana, kwa hivyo yuko maeneo gani huko?
Ehe. Kuna mmoja hapa anasema salamu alaikum Abdul kutoka Tanzania, lakini kwa sasa nipo Mombasa.
Ndio.
Kweli ya kujitafutia huduma za hapa Kenya, wauguzi wanafanya kazi mwendo wa
Mm. Mm.
kombe, mwendo wa kombe sana.
Mwendo wa kobe, kujikokota, kujikokota, yaani ni mwendo wa kujikokota.
Mwendo wa kobe. Oh. Ungeenda Tanzania muhula wa hayati Magufuli, hospitali anaja mwenyewe pale pale, dakika moja waziri anaitwa pale.
Mm. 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 Mm.
Iwapo kuna uzembe kazini, kazi hawana, kosa linatafutiliwa hapo hapo walio wala sio kesho.
Mm. Mm. Mm.
Halafu cha kushangaza sana
Mm.
ukishapatwa unaambiwa nenda ukanunue madawa pale nje kwa duka la dawa, hadi unajiuliza mbona duka la madawa yapo hospitalini, hamna dawa hapo hospitalini?
Mm. Mm. Mm.
Ni jumbe nyingine ndefu sana pale hivi. Anasema wanafunzi karo shuleni, mzazi anafuatilia zile hela iwapo zinafanya kazi.
Mm.
Hapo ni anajikumuisha tu serikali pale.
Masaa yameenda.
Mwingine anasema corruption is the cause of everything.
Mhm.
Once leaders experience this, they'll notice our cries. They're already experiencing.
Mm.
Shida tu ni kwamba hawafiki kule. Lakini tunasema tu jamani, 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 wale viongozi ambao kwamba mumepewa swala kama hili, na nilipatia watu ahadi nikasema kwa Rushani itakuwa tunatafuta baadhi ya hao viongozi ambao kwamba hawashughulikii maslahi ya Wakenya, tuwalete kwenye kiti moto ndani ya Nyundo Msumarini, watuelezee kinagaubaga what's not happening.
Mm. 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 Na itabidi tutoke msumari. Na tukiwaleta hapa ndugu yangu, sitaki tuongee, wacha ashikwe matai na wasikilizaji wenyewe.
Wasikilizaji, nitakuwa ni nafasi yenyu kuja moja kwa moja kuuliza yale dukuduku lenyu ndani ya Nyundo Msumarini.
Mimi sitaki mambo.
Gonga sehemu inayostahili, usipige nyundo kwenye glasi.
Kabisa. Mm.
So unataka mambo ya health lakini unapelekea migration, hapo umekosa.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunagonga nyundo sehemu inayohitajika.
Yeah. Mm.
Unagonga nyundo msumarini, si nje.
Mm.
Unagonga ndipo. Ndiposa tukaleta kipindi hichi cha Roshani, mpenzi wangu msikilizaji, kwa ajili yako.
Mm. Tukimalizia pale, kabla niage watu wangu wale ambao wako kule sehemu mbalimbali, maanake tutazidi kuwa na conversation katika maeneo ya TikTok na maeneo mengine, tunakuwa na conversation eh?